Awe atakufa ili wao washerekee. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo nyama ni kweli ilipatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tulienda tukazika yule dadangu, na akiwa kule mochari nilipokuwa, kwa sababu nilienda Monday, Tuesday nikaota tena kwa ndoto watu wanakula nyama. Nikasema shangaa shangaa, lakini katika kizazi cha babangu walikuwa kuna watu wawili wenye wao pia walikuwa wanatakikana katika hiyo sehemu ya hiyo nyama hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nilipokuja huku nikapata kuna ndoto nyingine yenye nilipata, nilikuja nikawaambia wale wapendwa hapa kanisani na nikapata ufafanuzi kuhusu hiyo ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na kushukuru mchungaji kwa sababu unajua kila ndoto unayoota huwa iko na maana yake. Usipuuzie hizi ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kila ndoto ukiulia mzaa, Bwana Yesu na nasi. Bwana Yesu usidharau, usidharau. Tulipotoka huko mazishini sasa, kwa kuna yule first born wetu, ilikuwa yeye naye pia, ilikuwa ni siku tatu, zilikuwa zimebaki siku 3 pia yeye naye tuende tuzike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuwa Mungu ni mkuu na Mungu ni wa miujiza na Mungu hutenda, ukimuita anatenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Tulienda tukaombea kile kitu chenye alikuwa yuko nacho, kwa sababu kilikuwa kiko kule kwa yule marehemu mwenye tulienda kumzika. Baadaye kikatoka huko kikaingia kwa huyu first born wetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile kitu kilienda kikatolewa na mpaka sasa ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa ni huyo, alafu huyo last born wetu, kwa sababu walikuwa ni wavulana wenye wamebaki, sisi tuko watano. Lakini sasa walikuwa yani, yeye mtu alikuwa amepanga tu hawa wavulana. Bwana Yesu asifiwe. Achukue tu hawa wavulana. Yani ni kama alikuwa amepanga kuangamiza kabisa hii familia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni mkubwa na yeye aliye juu anaona. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo machache, Mungu abariki, mzidi kutuombea. Bwana Yesu asifiwe. Hayo machache, Mungu abariki.
Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda.
Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo kwa kuweza kunilete tena tukakutana. Bwana Yesu asifiwe. Last week hatukuweza kukutana, nilikuwa safarini sehemu za Malindi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimesafiri ni kwa sababu ya kumsindikisha, kuna rafiki yetu ambaye alifiliwa na baba yake, kwa hivyo alikuwa anazikwa on Saturday. Hivyo tulikuwa kule Sunday, ikanipata nikiwa narudi. Sikuweza kufika mapema, safari ya kutoka Malindi kumbe kuja huku ni mbali kidogo. Bwana asifiwe. Juma hili nashukuru Bwana, nimekuwa maeneo ya viziwani kule Faza, Kizingitini, Mbwajumwali na Chundwa. Nimerudi usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari hii ya maji tulipanda saa 8 usiku, nimefika Lamu kitu ya saa 3 hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema sitatulia kwa nyumba, nitakuja nimwabudu Bwana pamoja nanyi. Praise God. Imenitia nguvu kwamba ameweza kunilinda katika maji na amenifikisha ng'ambo hii nikiwa salama. Nikaona nisinyamazie ukuu wa Bwana ambao ameutenda, si jambo la kawaida, silioni kama ni jambo rahisi vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu nalichukulia kama ni nzito, kwa sababu si kawaida niende kwa maji tena nirudi nikiwa salama, ni yeye amehusika. Bwana Yesu atukuzwe. Hayo yananifanya ninakuwa na ushuhuda kwa Bwana kwamba ametenda kwa maisha yangu. Praise God. Nawapenda na upendo wa Kristo. Kwa majina naitwa Stanley Wanjala. Mungu amani awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Sijafungia mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi pia nimshukuru Mungu ni mzima. Niingiapo na kutoka naona mkono wake ukiwa pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa napenda sana kushuhudia, hata sijui nikishuhudia sijui kama nasikiaje. Bwana Yesu asifiwe. Katikati hii ya wiki nilikuwa nafagia. Nimefagia huku nimefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa nilipofika hapa.
Sauti ikaongea huko ndani. Inaniambia wewe nawe kila siku unafagia wewe tu. Hakuna mtu mwingine, hata ni wewe tu. Sasa ile sauti mimi nikaendelea kufagia. Nikasema hii sauti hii si nzuri hii. Bwana Yesu asifiwe. Hii sauti hii iko na maana yake. Sasa nikaendelea kufagia, nikaendelea kufagia. Sasa nilipomaliza mimi nikafunga nikatoka. Halafu sasa sauti nyingine nikaipata ikanambia, ukiacha tu kule kufagia unarudi kama vile vya mwanzo. Sasa nikasema mwanzo alikuwa ni mtu wa kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anajua kabisa kwamba mamake Clinton anakula kupitia huku kufagia. Bwana Yesu asifiwe. Anavaa kupitia kufagia. Lakini akasema huyo shetani sasa ananirudisha nyuma. Akaniona zile bidii zangu, akaniambia, akasema huyu mtoto atafaulu. Sasa anataka kunirudisha kule nyuma, na kule nyuma ilikuwa mimi sipati pesa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikifagia nikitoka kuna pesa napata. Bwana Yesu asifiwe. Tangu nianze hii kazi sijalala njaa. Shetani anajua kabisa kwamba huyu anakula anavaa kwa kazi ya kufagia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii neno asubuhi hii ilikuwa imenilenga mimi. Mungu, nilipokuwa nimelala hivi asubuhi nikaamshwa. We amka, amka, amka ukatoe vyombo peleke kanisani. Nikamwambia sawa bado, nikarudi kulala. Huyo naye hakutosheka. Amka, amka, vile vyombo kule kanisani peleka. Nikasema kimeumana hapa. Sasa nikatoka, lakini namshukuru Mungu huwa ananisaidia hii speaker. Muombe maskini ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa napenda kuimba, nitaimba nyimbo moja. Na tunachelewa sana, kuna wengine wako na ushuhuda karibu miezi mitatu hawatoi kwa sababu muda ni mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuimba. Time imeisha lakini nataka kuimba. Usifiwe Mungu wa mapendo, usifiwe wewe wa neema. Usifiwe Mungu wa mapendo, usifiwe wewe wa neema.
Sifiwe Mungu wa mapendo, sifiwe Mungu wa neema.
Oh, wewe ni wa neema.
Wewe ni wa neema.
Oh, wewe ni wa neema.
Wewe ni wa neema.
Oh, Baba ni wa neema.
Wewe ni wa neema.
Oh, wewe ni wa neema.
Wewe ni wa neema.
Oh, Yesu ni wa neema.
Wewe ni wa neema.
Oh, wewe ni wa neema.
Wewe ni wa neema.
Oh, wewe ni wa neema.
Wewe ni wa neema.
Oh, wewe wa neema.
Wewe ni wa neema.
Oh, Yesu ni wa neema.
Wewe ni wa neema.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nitajifunza kuimba. Natamani Jumapili moja niongoze kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo na Mungu awabariki, mzidi kuniombea. Hii kazi si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo sauti shetani alikuwa anaanza tayari. Anajua akinilalisha pale tayari nimekosa kila kitu. Kulala njaa kumerudi, kukosa pesa kumerudi. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo na Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu najulikana kama Samson Wanje, napenda Kristo mkombozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wiki inayokuja kuna uwezekano tusiwe pamoja, nitakuwa upande wa Marereni nyumbani. Basi nitamwachia kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10 na 11. Nitasoma. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Mubarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sijafungia mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tusalimiane.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa jina najulikana kama Moses Toya. Nimeokoka asubuhi ya leo. Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninamshukuru Mungu kwa umbali alionitoa. Amekuwa kimbilio, amekuwa msaada katika maisha yangu. Kila niingiapo na kutoka namuona yeye akinipigania. Bwana Yesu asifiwe. Basi Jumapili iliyopita sikuweza kufika mahali hapa kwa sababu ya shughuli za kikazi, na pia katika juma hili nimekuwa mgonjwa, lakini nashukuru Mungu, nimemwomba yeye, nimeona nipigania mpaka leo nimesimama mahali hapa nikiwa ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Basi niko mbio mbio kwa sababu ya wakati. Kwa hivyo ilikuwa tu ni shukrani zangu kumtolea Mwenyezi Mungu kwa yale aliyonitendea. Kwa hivyo ilikuwa tu ni shukrani zangu kumtolea Mwenyezi Mungu kwa yale aliyonitendea.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Ben, nimeokoka. Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni zaidi ya miezi miwili hatukuwa pamoja na sikuwa nimesafiri. Nilikuwa tu ng'ambo ile ya Kitau, naendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi wa ibada, tafadhali nipate dakika mbili tu niimbe kwa kifupi. Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda. Oh, nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda.
Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda.
Oh, nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda.
Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda.
Oh, nione lile atakalolitenda.
Nione lile atakalolitenda.
Oh, nione lile atakalolitenda.
Nione lile atakalolitenda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu ni kwa sababu ya umbali ambao amenitoa. Bwana Yesu asifiwe. Kila kukicha nazidi tu kumshukuru huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mbali amenitoa na mahali nimefika, basi tu ni kusema tu asante. Bwana Yesu asifiwe. Fundishe kusema asante. Ukiamka asubuhi mshukuru Mungu, si kawaida. Wewe ukiwa hapo mzima si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mgonjwa kwa pale hospitali hawezi hata kuinua mkono. Mimi na wewe ni nani tusikose kushukuru? Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki, tuko pamoja, nimerudi nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kufunga ushuhuda na mtu wa mwisho. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni tumechelewa kweli, lakini ushuhuda pia. Kuna siku ukiambiwa ni kipindi cha ushuhuda, kila mmoja yuko kimya, na kuna siku Mungu naye hufungua. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi ushuhuda wangu ni kumshukuru Mungu siku baada ya nyingine, na zaidi ya yote tunapenda kweli wageni. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunapopokea wageni kuna ishara ya kumkumbatia. Bwana asifiwe. Akiwa ni kijana kama mwanangu ninashangaa, lakini nitampa mkono. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapa kuna vijana wenye nguvu. Bwana asifiwe. Hakusema nimewatembelea tu, amesema nitakaa na nyinyi, tuko sote. Bwana asifiwe. Yafaa kanisa, yafaa kijana, usimame na kijana, mkumbatie, mkaribishe. Bwana asifiwe. Kama ni baba waka wa mama. Haleluya. Lakini mahali tunapoelekea sipo. Bwana asifiwe. Ni hilo na lingine sahihi. Wakati wa sifa tunaruka kwa furaha na shangwe. Bwana asifiwe. Wakati wa neno tuko kule nje. Bwana asifiwe. Hizo hali si nzuri. Bwana asifiwe. Tujikanye ta tujirekebishe. Bwana asifiwe. Umetoka huko umefika hapa, Ni neno tu urudi nalo, hata mumeo atakapokuuliza ujumbe wa leo ulikuwa ni nini? Nimesikia, lakini hata moja sina. Bwana asifiwe. Si hivyo, tujirekebisheni. Kama ni watoto, unapokula weza chakula kwa sababu kuna joto, toke nje, ndivyo ama sivyo? Utampatia haki yake, uendelee kusikiza hilo neno. Hili ni muhimu ya kwamba umekuja kanisani uyapate yale ambayo ni ya muhimu. Bwana asifiwe. Zaidi ya yote, tulifunga jana hoteli na sitakuwa tena ile kazi, nitaelekea nyumbani. Tulipea tu siku 7. Bwana asifiwe. Na zaidi ya hilo, takapoelekea nahitaji tu maombi yenu, takaporudi tutashirikana kama kawaida. Sina mengi kwa hayo, Mungu ayabariki.
Haya, mwanamsikizi kambirwa dini. Mwanamsikizi kambirwa dini. Haya, nauliza kama kuna wanasande. Nauliza kama kuna kwaya ya vijana. Karibuni.
Namala, namala, namala
Wakati wa kuimba tunaendelea kutoa sadaka kabisa.
namala, namala, namala nikale nawe.
Sadaka ya hiari,
Namala, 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 namala nikale nawe.
sadaka ya maendeleo. Kuna bahasha hapa. Bahasha muhimu, bahasha. Bahasha.
Namala, namala, namala nikale nawe. Namala, namala, namala nikale nawe Yesu. Oh, namala nikale nawe Yesu. Oh, namala nawe Yesu.
Namala nikale nawe Yesu.
Namala, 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 namala nikale nawe Yesu. Oh, namala nikale nawe Yesu. Namala nikale nawe Yesu. Oh, namala nikale nawe Yesu. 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 Namala nikale Jesu. Namala nikale nawe Jesu. Oh, namala nikale nawe Jesu.
Mungu awabariki.
Tutawajua kwa matendo yao, waliomwamini Yesu tutawajua. Kwa matendo yao, waliomwamini Yesu tutawajua. Tutawajua kwa matendo yao, waliomwamini Yesu tutawajua. Tutawajua kwa matendo yao, waliomwamini Yesu tutawajua.
Mungu awabariki.
Tutawajua kwa mienendo yao, waliomwamini Yesu tutawajua. Oh, tutawajua kwa matendo yao, waliomwamini Yesu tutawajua. Oh, Jehova Baba wa upendo, aye. Jehova Baba wa upendo, tukuzwa. Oh, Jehova Baba wa upendo, aye. Jehova Baba wa upendo, tukuzwa. Oh, Jehova Baba wa upendo, aye. Jehova Baba wa upendo, tukuzwa. Oh, Jehova Baba wa upendo, aye. Jehova Baba wa upendo, tukuzwa. Oh, Jehova Baba wa upendo, aye. Jehova Baba wa upendo, tukuzwa. Jehova Baba wa upendo, Jehova Baba wa Bwana Yesu asifiwe. Vinafaa. Sijasahau kipengele kimoja, soda ya wageni. Soda ya wageni. Haya, namsihi Pastor Michael aweze kuombea matoleo.
Tuinamishe vichwa vyetu tunapoenda kuomba kwa ajili ya matoleo. Baba yetu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu, tunalitukuza, tunaliinua jina lako Jehova. Ni kwa sababu ya upendo wako ambao Bwana umezidi kuonekana kwetu. Umekuwa Bwana mwema siku zote. Imekupendeza Bwana, majuma mengi yamepita, hata juma lililopita Mfalme, watumishi wako Bwana na wanao binti na wanao Jehova walikuwa mahali hapa. Angalia Bwana, uliendelea Mungu kuwalinda na kuwabariki kwa baraka zako za mbinguni. E Mfalme, umetuajalia tena kukanyaga nywani mwako. Jina lako Bwana tukuzwe, jina lako tunaliinua, maana hakuna Mungu anayestahili kuinuliwa ni wewe Jehova. Neno lako linasema ya kwamba kila aingiaye na kukanyaga nywani pangu aingie kwa furaha zote na kwa moyo wa furaha akaweze kutoa sawasawa na maagizo yako. Angalia Bwana, wanao na binti zako ewe Jehova. Bwana umetubariki kwa baraka zako za mbinguni, kila mmoja sawasawa na ulivyombariki. E Bwana wa mabwana, tazama tumenyanyua mikono yetu Bwana, tumeinua sadaka zetu mbele za uso wako, na mfalme wa mbinguni tunakuita tukikushukuru kwa ajili ya kile ambacho Bwana umetubariki nacho. Tazama tumezitoa sehemu za baraka zetu ambazo umetupa maishani mwetu. Mungu wa mbinguni, kupitia sadaka hizi, wacha Bwana wangu watu wako tukazipokee baraka tena, watu wako tukaponywe magonjwa yetu, watu wako tukafunguliwe na baraka za kazi, watu wako Bwana tukafunguliwe na baraka za biashara, watu wako Bwana tukapate amani katika ndoa zetu. Maana tazama, kuna mtu aliyenyanyua sadaka yake mbele zako Baba, ni kwa ajili ya amani nyumbani mwake. Kuna mtu amenyanyua sadaka yake Bwana, ni kwa ajili anahitaji ufanisi katika biashara zake, katika kazi yake anayoitenda. Bwana anakuhitaji wewe ukamfungulie. Ukaahidia kwamba utalinda Bwana na kuwakemea wale walao na kuharibu hata mashambani mwetu. Ukaahidi ya kwamba Jehova utabariki maongeo ya mifugo yetu, utaendelea na Mungu kutulinda na kutuzingira kwa ukingo wa ulinzi wa ajabu kutoka mbinguni katika familia zetu na katika kila jambo. E Mfalme, tunapotoka Bwana na kurudi, Mungu hutatuacha e Mfalme, kwa sababu ya sadaka hizi Bwana, matoleo haya tuliyoyatoa. Kumbuka Baba neno lako na ukalitimize katika maisha yetu, ili Jehova tukaendelee kulitukuza na kulinua jina lako. Ninakushukuru Jehova kwa sababu utaendelea kuyatenda hayo, maana tumeuliza hayo yote tukiamini na kusadiki utakuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba na kubariki sadaka hizi. Hey. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama Clinton, uende soda ya wageni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupate mwimbaji mmoja atupe. Bwana Yesu asifiwe. Naarifiwa kwamba Wakati wa Bwana Yesu asifiwe. Tupate mwimbaji atupe wimbo mmoja tukikaribisha mnenaji wa neno.
Atawale, atawale tu, mwachie yeye, atawale. Atawale tu, mwachie Yesu. Atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale. Atawale tu, mwachie Yesu. Atawale maisha yako, maisha yako wewe, mwachie Yesu, ayatawale.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naona upande huu kuna watu wa nguvu sana, alafu upande huu choka. Amen. Haleluya. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Amen. Msalimie jirani yako kwa ajili yangu, mwambie jiandae kupokea wageni. Jiandae kupokea wageni. Alafu mwambie usipokuwa chonjo utawekwa kando, alafu mgeni ataketi sehemu yako. Usipokuwa makini utawekwa kando, mgeni atakaa sehemu yako. Haleluya! Tunaweza tukaketi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi sana asubuhi ya leo na siku hii. Mambo mengi sana ya kusema, lakini muda hautoshi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kumbe haianzi leo. Ilianza kutoka zamani za Biblia. Mpaka mwandishi mmoja wa neno la Mungu anasema muda hautoshi, lakini ningeongea habari za Musa. Muda hautoshi, lakini ningewaambia tena habari za Abrahamu. Anatamani kunena, lakini muda hautoshi. Amen. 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 Mwambie huyo msena wako hapo kwamba akutengenezee muda siku nyingine ya kusema. Amen. Tunahitaji muda wa kuongea. Amen. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kumbe macho yangu hayaoni peke yake, kuna wengine wanaona. Nilikuwa napiga hesabu siku moja kukatokea kimbunga ili Mikilifi ikakatika katika yote ikaanguka chini, kukabaki jua kali hapa. Amen. Tukamulikwa tukiwa ndani, tukamulikwa tukiwa nje. Amen. Ikawa joto ndani, ikawa joto nje. Amen. Ninakusisitiza tena, kumbuka kilichokutoa nyumbani kuja hapa. Mama Kibonge, kumbuka kutoka nyumbani ukaja hapa. Maanake siku moja nitaongea kwa uchungu kama vile ambavyo nilikuwa nasema, nikaongelesha mtu mmoja nikamuuliza, unataka kulala kabla ya kuomba?
Alafu kesho uniambie kwamba ninaumwa na mbavu, utake kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Mchezo mchezo unampea shetani nafasi, anakutengeneza, anakutwanga, alafu kesho hautamuita pastor aje kuombea pale chini ya mti, utamkimbilia hapa kwenye joto. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sauda, siku gani nilikuombea kule? Ila ukitaka kuombewa unakuja hapa. Haya. Hatukatai, kanisa letu liko na joto sana. Mpaka tukitoka hapa sura zimeharibika. Si ndio? Tumepaka wanja, imetiririshwa yote na jasho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini afadhali kukosa huo urembo upate kitu kitakachokushikilia katikati ya juma zima, uwe salama na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuliko kutunza huo urembo wako alafu katikati ya juma yanakupata makubwa ya kushinde. Amen. Amen. Tambua kilichokutoa nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atembeaye katika Roho atajua la kufanya wakati na mahali kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiacha uongozwe na mwili, mwili utakupeleka kama vile unavyopenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanjaa kadogo tu katakufanya utoke hapa uende madukani, neno likiendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kidogo tu kitakufanya utoke hapa, hata haujapigiwa simu, lakini unasikia sianze kumjulia hali. Azifu kutoka hapa huna time ya kumjulia hali huyo dadako, mamako, brother na kadhalika na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia tu usimjulie hali. Umeamka toka asubuhi kuja mjulia hali. Amen.
Amen.
Inakutoa hapa kisa na maana tunaenda kupiga simu kuuliza habari za nyumbani. Amen.
Amen.
Kesho utazipeleka wewe hizo habari za huko nyumbani kwamba sisikii vizuri huko niliko. Amen.
Amen.
Kumbuka kilichokutoa nyumbani na kukuleta hapa. Amen. Ni wakati wa kulisikia neno la Mungu. Muda wetu umeenda sana, na tunataka tusikize neno la Mungu litujenge, litutie nguvu, ili tuendelee vizuri katikati mwa juma hili, tuendelee kukulia wokovu na tuendelee kumshinda huyu shetani ambaye yuko mbioni, ananguruma kama simba akitafuta kutumeza. Tuwe tunaweza tukamshinda, tuwe tunaweza tukawa imara wakati yeye ananguruma. Amen. Basi kwa sababu hiyo naomba kwamba tuchanganye mikono yetu, tupige makofi mazuri tukimkaribisha mnenaji wa siku ya leo ili kutuletea ujumbe ambao Mungu amemwandaa nao. Karibu mtumishi wa Mungu wakati huu ili ukaweze kunena na kanisa la Mungu kama Mungu atakavyokuongoza. Na tuombe. Baba yetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema, mfalme wa ajabu, mwamba wa wokovu wetu. Tazama Bwana, niko chini ya miguu ya Kristo.